Na katika uwanja wa kimataifa wa Julius Nyerere ambapo tumeshuhudia Simba Sports Club wakiwasili kutoka nchini Uganda, ambapo siku ya jana walicheza mchezo wa ligi ya mabingwa kwa hatua ya makundi na kundi C dhidi ya Vipers kutoka pale Uganda, na Simba kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli ambalo limefungwa na Henock Inonga Baka, ambapo Simba sasa wamekuwa na alama 3 katika michezo mitatu ambayo tayari wameshacheza, na katika kundi lao C wanaongozwa na Raja Casablanca kutoka kule Morocco wakiwa na alama 9, wakifuatiwa na Horoya kutoka Guinea wakiwa na alama 4. Simba Sports Club wakiwa nafasi ya tatu wakiwa na alama 3, huku kundi lao likikamilishwa na Vipers kutoka Uganda ambao wana alama 1. Tumeshuhudia hapa, lakini tumezungumza na kocha Robertinho Oliveira, kocha mkuu wa Simba Sports Club, lakini pia kocha msaidizi Juma Ramadhan Mgunda pamoja na wachezaji Joash Onyango na Pape Ousmane Sakho wameweza kuzungumzia namna ambavyo mchezo ulivyokuwa, matumaini yao na michezo ambayo inayofuata ikiwemo mchezo wa Azam Sports Federation Cup dhidi ya African Sports kutoka kule Tanga. Naitwa Jenny Kishai na wenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo, na kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tunathaminiwa na Silent Ocean, Simba wa Bahari, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. K4 Security, mabingwa ulinzi bora na wenye uhakika zaidi. Mpenja Barber Shop, wakali wa kunyoa nywele wanapatikana Tabata St Mary's. Endelea kutufuatilia Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii kote huko tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV. Kibu Dennis miongoni mwa wachezaji wa Simba Sports Club ambao katika mchezo wa jana dhidi ya Vipers kutoka kule Uganda waliowasha kweli kweli, kama ambavyo unaweza kumshuhudia hapo, na yeye akiwa amewasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere hapa Dar es Salaam, Tanzania, wakiwa wanatokea Uganda ambapo walicheza na Vipers na kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli ambalo limefungwa na Henock Inonga Baka.
Us, but after that, good performance about the result outside. Our objective was 3 points. We win 3 points.
The next match is versus Vipers again.
Yes.
What?
Yes, good opportunity too. Vipers is a good team too. Have good players, for example, Karisa, Yunus. But I'm very happy about the performance. The Simba yesterday and the good result, good performance. Everyone understand new philosophy. We play the most important. I spoke before game for everyone in our meeting. Today, the key players of the game will be play without ball. Okay, about this point, it's very, very important for us. Good result. Now we have new motivation for the future. We have two important games at home. Okay, I think in 6 points it's very important.
3 points against your opponents you have been getting. What's your plan concerning the next game that comes?
Yes, we need now recovery every players because we are tired. We give our maximum yesterday. I am happy about the new strategy because yesterday I used good balance, you know. Kibu and Mose, and after I use Habib. It's very, very important because they are young. He started pressing opponent field, good compactness. It's very, very important. Good balance. It's very important for us. Okay. Então, about the good feedback of the players, I'm very happy because we have a new strategy. We can use, for example, two strikers. It's very important. 4-4-2 is nice. It's good balance inside the pitch. We have two important games. We have 6 points. It's our objective will be qualified for next step.
The substitution that you have been done for moving for Moses Phiri and enter the Erasto Edward Nyoni. Yes. Which thing that you had seen concerning the pitch?
Yes, listen, I am happy because who is responsible for start our pressing? Mose, Kibu, you understand, the first line. And in second half, I need to play more strong. Okay, I use another player exactly for give support For continue in playing opponent field. We lose 2 or 3 opportunities inside the box in second half. It's very important, but now forget this game. We need to recover. We need to prepare very well for next game. Play simple, but with the objective. Simba now have another strategy. We can use 4-4-2 or 4-3-3. Why not?
Asalamu alaykum.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salamu, hongera. Alama tatu.
Hongera sote. Alhamdulillah.
Uganda.
Namshukuru Allah.
Ule uwanja una historia, Watanzania wakienda pale hawafungwi.
Basi sisi wa Tanzania tumekwenda pale tumefunga.
Ndio jambo la kheri mmefunga.
Na ndio tuombavyo sasa.
Sawa, tuambie kwa namna ambavyo mchezo mwalimu ulivyokuwa, lakini pia vipi ambavyo mmepokea hizi alama tatu.
Mechi ilikuwa ni ngumu, mechi ilikuwa ni ngumu kwa maana kwamba timu zote mbili zilikuwa zina mahitaji yanayofanana, lakini sisi tulikuwa na uhitaji zaidi kwa sababu tulikuwa ndio timu ambayo katika kundi tulikuwa hatuna hata alama, na mechi ile ilikuwa ndio ambayo ingeweza kutupa sisi mwangaza kwamba tupo kwenye race au hatupo kwenye race. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi muhimu. Kwa hiyo kubwa la kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwenye hilo, alhamdulillah. Tumepata alama tatu, timu imerudi kwenye mstari. Naamini kabisa kwamba sasa yale ambayo yako mbele yetu tutayapanga kwa utulivu. Naamini kabisa tuna mechi zingine mbili mbele ambazo tutacheza nyumbani hapa, zote zitakuwa ni ngumu, lakini kwa kuwa malengo yetu tunahakikisha kwamba tunafanya vizuri kupata matokeo mazuri ili kuendelea kwenye yale malengo ambayo tumekusudia. Kwa hiyo awali ya yote, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, nawashukuru sana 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 wachezaji kwa kazi kubwa walioifanya, na pia nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wapenzi ambao walisafiri kutoka huku nyumbani na kuja Kampala, na wale Watanzania waliokuwa Uganda wakajitokeza, na Watanzania kwa ujumla wake kwa dua zao. Alhamdulillah, nawashukuru sana.
Tunakutana na African Sports katika mchezo wa FA. Yapi maandalizi yenu? Maana wamezoea kwamba Simba akikutana na timu kama hizo kuzifunga 7 ni jambo la kawaida.
Muhimu kwamba mechi ni mechi na ni mashindano, na bahati nzuri African Sports mpaka wamefika hapo hawakupigiwa kura. Nao pia walishinda, nao ndio wakafika hapo. Kwa hiyo ni mechi kama mechi nyingine, na tutajiandaa kama mechi nyingine ilivyo, na unajua mechi hizi ni mtoano. Na staili ya mtoano haina mwenyewe. Ni kwamba lazima mshindi afanye nini? Apatikane. Kwa hiyo tunachukulia umuhimu wa kipekee kama mechi zingine zote ambazo ziko mbele yetu.
Mwalimu Mgunda, tuambie mapungufu labda ya timu pinzani Vipers, uliona idara gani, lakini pia mkajizatiti na kuchukua alama tatu muhimu mbele yao?
Alimuhimu ilikuwa ni alama tatu. Hayo ni mambo ya kiufundi tutazungumza sisi wenyewe. Nikikwambia wewe unataka kucheza nao na wewe pia wewe ili wafunge. Kwa hiyo yale mambo mapungufu yao ni mambo ya kiufundi ambayo tuliyatumia. Kwa hiyo nafikiri si mahali pake. Kubwa ni kwamba tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumepata alama tatu. Inshallah heri iendelee.
Baadhi ya mashabiki wa Simba walionekana kama kukata tamaa hivi, lakini sasa hivi tayari baada ya ushindi wa jana kama wameamka. Una neno gani kwao?
Mchezo wa mpira ndivyo ulivyo, kila mmoja ana uwezo wake wa kuhimili vishindo. Najua kabisa wapenzi wetu, wanachama wetu, mashabiki wetu walikuwa kwenye hard time sana. Kwa kupoteza michezo miwili katika michuano migumu kama hii, yoyote yule, hata kama ni wewe pia utapata mshtuko, lakini mshtuko unatofautiana. Lakini kubwa ni kwamba niwaombe siku zote, Mwenyezi Mungu ni mwema na kila mwenye kusubiri yuko karibu na Mungu. Nyie hamtaki kuwa karibu na Mungu? Basi kuweni na subira.
Tunataka kuwa.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salaam.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.